Vizuri. Haleluya. Yesu anasema ya kwamba kwanza tuzipime zile roho, kwanza zimetumwa na nani? Haleluya. Na hapa ndipo changamoto kubwa na Wakristo ipo, kwa sababu tunasifia ile kazi ambayo wachungaji wanafanya, lakini hatupimi zile kwanza. Haleluya. Na tunafika mahali ya kupata kwamba tunafuata upepo badala ya kufuata roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninapendezwa sana wakati naposikiliza wakati watu wanazungumza, nikasikia akili zao zimebase wapi, ili na mimi niweze kuuliza Mungu, hivi ndivyo utaratibu wa neno lako lilivyo? Haleluya. Na nikiuliza Mungu akinipa andiko, lazima nikaiweke katika utaratibu ndani ya masikio ya watu wa Mungu. Haleluya. Kwa sababu niliuliza swali moja jana, iwapo wachungaji wote wa Kenya wanaamini Mungu wao, waliendea anointing kule kule international anointing, waliendea Nyayo Stadium kwa nini? Kama kweli mliitwa na Mungu na mnaelewa Mungu aliyewaita, Nyayo Stadium wachungaji mlikusanyika mkapokee nini? Haleluya! Yaani kwa sababu mzungu ametoka ng'ambo, hiyo anointing yake ndio tunataka. Hii ya Yesu hatuna haja nayo. Yesu hujawahi tupatia anointing, tunataka ya jamaa. Haleluya! Hapa ndipo matatizo ipo. Wachungaji, ni nani aliyetuita? Na sauti ambayo ilikuita ilikudirect kufanya kazi ya Mungu kwa njia gani? Ndio maana leo hii inafika mahali mpaka wachungaji wanasaidia watu wa Mungu kuingia kwa matope zaidi na kuingia kwa tatizo ya dhambi. Mchungaji akemei dhambi, hana utaratibu wa kuambia watu warudi kwa njia ya Mungu, lakini ako na utaratibu wa vikato. Haleluya! Kazi ambayo ulipatiwa kama mchungaji ilikuwa ni gani? Kwa sababu lazima ukuwe mtu ambaye alipokea kwa Bwana akasaidia watu wa Mungu, lakini sio kutoa watu wa Mungu katika utaratibu wa watu ambao wanatamani kutafuta Bwana, uwaingize msituni na uwache pale. Haleluya! Utabaki na kuulizwa swali na Bwana. Yesu akafika mahali akatizama, akauliza swali, ni nani nitakayemtuma? Isaya akasimama akasema, Bwana, niko hapa, nitume mimi, nitaenda. Nipe Isaya 6:8. Haleluya! Nipe Isaya 6:8, mtu wa Mungu, nikuonyeshe chenye anasema, kwa sababu kama Bwana alikuita na akakutuma, alikutuma ndio kafanye nini? Ama sauti uliyosikia ikikutuma ilikuwa kweli ni ya roho ya Bwana ama ilikuwa ni ya roho ya mwanadamu?
Isaya 6:8 anasema,
Nipe habari. Anasemaje?
kisha nikaisikia sauti ya Bwana ikisema,
Kisha nikasikia sauti ya Jehova ikiuliza swali, ni nani nitakayemtuma kwa watu wangu?
nimtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yangu?
Nani atakayeenda kuniakilisha aweze kueleza watu utaratibu na utamani watu wauelewe?
Ndipo niliposema,
Ndipo Isaya mimi nikasema kama mtumishi wa Bwana, basi niko hapa Bwana, wewe nitume mimi, nitakwenda.
mimi hapa, nitume mimi. Naye akaniambia, enenda kawaambie watu hawa,
Yesu akamwambia, basi enenda ukawaambia watu hawa,
ulizeni kusikia,
fulizeni kusikia,
lakini msifahamu,
lakini hamtafahamu.
ulizeni kutazama.
Kwa nini Mungu anapatiana utaratibu wa kuangalia na kutoona na kusikiza na kutosikia? Nitakwambia sababu. Wachia hapo mtu wa Mungu, nitakwambia ni kwa nini Mungu anasema hivyo. Haleluya! Kwa sababu kama mchungaji uliyetumwa katika nyumba ya Bwana, lazima uelewe ulitumwa kufanya nini. Yesu ikafika mahali Wewe unafikiri Yesu akiongea haya maneno hakukuwa na wachungaji nyakati zile? Walikuwa na walikuwa wengi tu kama leo hii, lakini wengi walitamani kuendea miujiza na vituko kwa watu ambao hawana maadili ya Bwana. Ikafika mahali Yesu akaangalia akauliza, ni nani nitakayemtuma akakomboa watu wangu kutokana na utaratibu wa dunia? Haleluya. Leo hii Yesu amekutuma kama mchungaji ukaweze kueleza watu wake. Nitafute kitabu cha Kutoka nikwambie kwa nini tulitumwa ndani ya watu wa Mungu, tukwambie nini. Haleluya. Nipe Kutoka 20:18 hadi 21. Kutoka 18 anza mstari wa 20 fika 21.
Kutoka 18.
Kutoka 18 anza 20 hadi 21.
Nawe utafundisha zile amri na sheria,
Nawe ukishatuma kwa watu wa Mungu utafundisha jinsi amri ya Bwana inavyosema na sheria za Bwana ambazo zote ziko ndani ya kitabu,
nawe utawaonyesha njia ambazo inawapasa kuiendea
na utawaonyesha watu wa Mungu njia na utaratibu ambao unawapasa kukaa katika Mungu
na kazi ambayo inawapasa kuifanya.
na ile kazi ambayo inawastahili kufanya wakiwa wanaitanishwa na Bwana.
Zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo,
Zaidi ya hawa utachukua baadhi ya watu ambao unaweza ukasaidiana na wao katika ministry ndani ya nyumba ya Bwana, watu ambao kweli wameweka utaratibu wao na Bwana, wanakaa vyema na Mungu,
wenye kumcha Mungu, watu wa kweli,
watu wa kweli, watu ambao hawana kinyume na watu ambao hawana roho ya vita, watu wa kweli, watu waliosimama vizuri,
wenye kuchukia mapato ya udhalimu,
watu wachukiao nini?
wenye kuchukia mapato ya udhalimu,
Watu wachukiao mapato ya udhalimu
ukawaweke juu yao
ukaweke juu yao.
wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mamia na wakuu wa 50.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja, haleluya,
Haleluya,
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Unasoma wapi?
Kutoka 18 20 21.
Nipe 20, nipe sura 20
Kutoka 20
mstari wa 18.
18 inasema, watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu
Ndiyo, watu wote wakaona umeme na ngurumo za radi.
na ule mlima kutoka moshi.
Anasemaje?
Na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasonga kwa mbali.
Watu walipoona hayo, vile Mungu alikuwa anashuka kwa ghadhabu yake, wakatetemeka sana.
Wakamwambia Musa, sema nasi wewe,
Wakamwambia Musa, basi wewe ongea na sisi na tutasikia,
nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi,
bali Mungu asiseme na sisi.
tusije tukafa.
Ndio maana leo hii kapteni uko mchungaji, ili useme katikati ya watu hawa na Mungu wao. Haleluya.
Amina.
Na katika utaratibu wa kusema na wao, Bwana kuna kitu ameweka ndani yako ambacho si cha kuwachukua uwaweke msituni, lakini warejeshe katika njia za Bwana. Haleluya.
Haleluya.
Ukienda kwa TV, ambapo kitu tazungumzia baadaye, si leo, kila TV station yote mpaka wachungaji wameingilia mchezo wa beti. Hakuna kitu kingine. Hiyo 30 bob una shida 300,000. Upuzi na upuzi mwingi ndani ya nyumba ya Bwana. Haleluya. Maandiko yale ambayo yanakataa betting yalienda wapi? Wachungaji wanasoma Biblia gani mpaka wanaweka betting kwa kanisa? Haleluya. Yaani unatoanisha watu mpaka. Unajua maandiko yanasema nini? Penda mwenzako kama vile unavyojipenda. Kama unajua kukula betting ni kufanya nini? Ni hao watu wote wafanye betting wapoteze, wewe upokee. Umewauzia nini?
Pesa zote wamekusanya wameweka hapa. Haleluya. Alafu wewe unasema unabahatika, unakula pesa wale watu. I'll tell you madhara ya hiyo pesa. Nitakuambia. Lakini si leo. Nitakuambia kwa nini Wakristo wengi wameshinda utaratibu wa Bwana na wana concentrate online na betting, hakuna kitu kingine. Haleluya. Hivi Bwana amekuambia, amekuita na amekupa njia ya kuongoza watu hawa. Anamaliza kusema nini habari?
Mstari wa 20.
Ndio.
Musa akawaambia watu,
Musa akawaambia watu, usiongope,
msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu,
maana Mungu amekuja ili aweze kuwajaribu,
na utisho wake uwe mbele yenu,
na utisho wake uwe mbele yenu,
ili kwamba msifanye dhambi.
ili kusudi msifanye dhambi. Huo ndio utaratibu wa mchungaji. Haleluya.
Amen.
Kuambia watu wa Mungu ya kwamba ukipita hii barabara utaungua, ya kwamba ukipita hii mkato hautaweza, ya kwamba kila wakati ukitenda hivi na ukikaa maisha haya ni kwamba ufalme wa mbinguni hautafika. Haleluya. Kwa sababu usifiche mtoto mahali ambapo kuna mnyama mkali, utamwachilia atapitia barabara, atakuliwa, utabaki ukiliwa, utabaki ukilia ndani ya machozi yako, utabaki ukilia kwa akili zako, utabaki ukilia ndani ya jamii ya kwamba nilikuwa na mwana sikumpa utaratibu, leo hii amekuliwa, machozi ni kwangu. Yesu anakupa kazi yake. Kwa nini anakupa uchungaji? Uweze kuambia huyu dada, haya maisha dada yangu si ya ufalme wa mbinguni. Haleluya. Tafutie Matendo hapo. Uweze kuambia huyu ndugu ya kwamba ukipita hiyo route hauwezi ukaonana na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nipe Matendo mtu wa Mungu sura 26, 26:16.
Matendo ya Mitume
26 anza 16
26 mstari wa 16 inasema, lakini inuka
hadi 18. Lakini inuka, huyu ni mtu ambaye anaitwa na Yesu, anamtuma kazi.
usimame kwa miguu yako,
Na usimame kwa miguu yako mtumishi wangu,
maana nimekutokea kwa sababu hii.
kwa maana nilikutokea nikakupa sauti na ishara, nikakupatia utaratibu wa vile nataka uanze kufanya.
Narudia.
Ndio
Maana nimekutokea kwa sababu hii,
nimekutokea kwa ajili ya hii sababu,
nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona,
nikuweke kuwa mtumishi wangu, tena shahidi ya utaratibu na mambo yangu.
mambo na wa mambo ambayo katika haya nitayarisha kwako.
Ndio
17.
anasemaje?
Nikikuokoa na watu wako,
Nikikuokoa na watu wako
na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao,
na watu wa mataifa, na nitakutuma kwa hao watu uweze kuwafungua macho yao.
wafungue macho yao, wangeuza waache giza na kuelekea nuru.
Yaani nimetuma kwako Karo leo hii nifungue macho yako kwa ajili ya utaratibu wa Bwana, niweze kufungua macho yako uweze kuona ya kwamba kumbe Bwana unataka nitembee na niishi maisha haya. Iwapo wewe ni mchungaji na tumeitwa kwa kazi ya Bwana, sauti tuliyosikia ni gani? Yenyewe ina support ubaya ambayo ikemei ubaya. Ni wapi ambapo tulipokea hii sauti leo hii kama sio kwa international anointing? Kwa sababu kama ni anointing ya mwanadamu si ya Yesu. Anointing ya mwanadamu inakubali kukuja na kaputula kanisani, kukuja na miniskirt kanisani, kukuja na mgongo wazi kanisani, kukuja na vitu vyote vichafu kanisani. Anointing ya mwanadamu inakubali, ya Yesu ikubali na itawahi kubali. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Anasemaje?
Mstari wa 18 anasema, wafungue macho yao
Nipe habari. Wafungue macho yao watu wangu
na kuwageuza waiache giza na kuelekea nuru,
na uwageuze katika mienendo na mitindo yao ya kawaida, watembee katika nuru
wasiache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu,
na waziache nguvu za giza kuzitumikia na kwenda kwa utaratibu wa giza, wamugeukie Bwana.
kisha wapate msamaha wa dhambi zao.
Kisha wakishageukia Bwana, Yesu anaahidi kitu kimoja, ya kwamba nami nitawapa msamaha wa dhambi zao,
Ndio. Na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani kwangu mimi.
na tena urithi wa ufalme wa mbinguni nitawaridhia urithi, nitawapa urithi, kwa sababu pamoja na wale ambao walikubali kabla yao watarithi ufalme wangu. Haleluya.
Haleluya.
Ngoja Kapteni, tuliitwa kufanya nini?
Ndio. Fanya kazi ya Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Josephat, tuliitwa kufanya kitu gani? Kurudisha watu kwa utaratibu wa Bwana, lakini si kuwaondoa tuwaingiza ambapo sipo.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Kwa sababu Yesu alipoangalia nyakati za Isaya, aliangalia akashindwa, hii utaratibu ya wachungaji walitoa wapi? Mpaka anauliza nitamtuma nani? Isaya akasimama akasema, Jehova, niko hapa, send me na nitaenda.
Ndio.
Haleluya. Kwa nini Isaya alifanya uamuzi wa kubadilisha mfumo wa injili, aweke injili ya Bwana ikiwa sawa?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasemaje? Kitabu cha Kumbukumbu, nitafutie Kumbukumbu, Deuteronomy 5 na mstari wa 5.
Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 5 inasema, nami wakati ule nilisimama kati ya Bwana nyinyi.
Ndio, 5 mstari wa 5 inasemaje? Nami kama mtumishi wa Bwana nilisimama kwa wakati ambapo Bwana alinipa ujumbe wake. Haleluya.
Haleluya.
Wakati Yesu aliniita kwa kazi yake, na nikamwambia kama Isaya, Lord, I'm here, send me. Nilisimama. Anasemaje?
Anasema, nami wakati ule nilisimama kati ya Bwana nyinyi,
Anasemaje? Wakati aliponiita nilisimama
kati ya Bwana na nyinyi,
katikati ya Bwana Yesu
ili kuonyesha neno la Bwana,
na nyinyi watu, ili niwapeleke katika utaratibu wa neno la Bwana, kusudi yeyote akiacha njia ya Bwana aache kwa mapenzi yake.
maana
Mbingu iko na jehanamu iko, na ukweli ni kwamba kuna watu watachomeka, wengine wakiingia mbinguni. Haleluya.
Haleluya.
Maandiko inasema wakati aliitwa mtumishi wa Bwana ni kwamba alisimama katikati ya Bwana na watu wake ili kusudi awaonyeshe huyu baba anataka nini kutoka kwa nyinyi, na anataka muishi maisha gani, na anataka mtembee kwa taratibu gani. Kila yote anayeondokea utaratibu wa Bwana, niko katikati. Yesu ulinifundisha niambie hawa watu, kama ulinifundisha niambie hawa watu, sihitaji kugeuza kile baba unasema, nitasimama katika nafasi ili nisiwaingize msituni, msije mkaulizwa swali mseme pasta wetu kapo ndiye alituambia haya maisha ni mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ni kwa nini tulitoka wachungaji? Na unajua kwa nini uko mchungaji? Haleluya.
Haleluya.
Kwa nini uko mchungaji wakati ambapo sisi wenyewe hatujakubali neno? Hii neno ni zito na ni ngumu, lakini hatufai kuitwa wachungaji kama hili neno hatujakubali kwanza. Huo uchungaji si wa Mungu. Lazima tuulizwe swali, kama hili neno halijasema hivyo, mlitoa huo utaratibu wapi? Nani aliyewatuma? Haleluya.
Haleluya.
Ikiwa nitaweka kinyume hii neno, ni kufundisha utaratibu Alan ambao hauko ndani ya hiyo neno, inafaa Mungu anifungie jiwe nirushe baharini. Hivyo ndivyo maandiko yanasema. Yeyote ambaye atakuwa mhusika wa kupotosha mmoja wa hao wadogo wangu, afadhali afungiwe jiwe kubwa na atupe baharini, ashuke mpaka kilindini cha maji kule chini, asitoke tena. Unajua maandiko yanasema nini? Wachungaji adhabu yao ni kubwa kuliko mshirika. Mbona leo hii nitamani nikudanganye wakati najua adhabu yangu ni kubwa kuliko yako? Kwa sababu masikio yako inategemea kile ambacho nimekusomea kwa maandiko. Nikikipotosha utapotea na hiyo maandiko vile nimeipotosha. Mwenye kuulizwa swali ni mimi. Hata kama utachomwa, lakini adhabu yangu itakuwa nzito kuliko ya kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hii hatutamani mikato. Kubarikiwa na utabarikiwa. Ukitaka baraka za haraka fanya beti. Kuna mchungaji mwingine pale chini hapa kwa Area ameharibu kanisa na pesa kidogo milioni 1 hapa chini hapa kwa Area. Haleluya. Mwingine Bungoma juzi alikuwa sadaka ikitolewa anaweka kwa simu, anaenda anaweka betting, anacheza anacheza anacheza. Unajua story? Unajua ni ukweli, si mchezo, si kitu nime create. Baada ya kushinda ile pesa ya beti, ilifika Sunday akiingia kanisani, akaambia washirika wake wote, kuanzia leo mimi si pasta wenu, kila mtu ajiombee bila anaweza. Pesa ya beti, si kweli? Nani mwingine anajua story? Unajua? Mluya. Kuanzia leo mimi si pasta wa mtu. Na jamaa akaondoka hapo, akaenda kwa hiyo area kwa hiyo town, akafungua baa ngapi? Mbili. Kazi ya Mungu imeishia hapo kwa beti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na si kitambo. When was that? Juzi. Juzi. Haleluya. Hapa kwa rechi yenu pale. Mwingine ako na milioni 1, amehangaisha washirika mpaka wamekatikana. Bibi ameenda mpaka Uganda kwa Kakande. Ameenda kwa Kakande, Kakande anamwangalia, mwambia dada kutoka Kenya, uko na ugonjwa ndani yako, mke wa mchungaji, kuna ugonjwa ndani yako wa H. pylori. Haleluya. Sivyo ndivyo watu wanataka, hivyo ndivyo watu wanataka vitu vya mkato vya haraka haraka. Si sangu. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vya haraka haraka vya mkato mkato, na wale tunawasaidia hiyo mikato ni wachungaji. Mke wa mchungaji akaenda pale kwa Kakande, si unajua Kakande, ndio Kakande Ministries, akapigwa teke ya kiroho. Dada ndiye huyo, akapigwa teke ingine ya kiroho, anafanywa hivi, anasonga, ako na tatizo ya H. pylori. H. pylori ni nini? Nasikia kama daktari ukituambia sijui tunapima H. pylori sijui nini, hiyo ni kitu gani? Haleluya. Akarudi hapa, ile pesa ilikuwa imepatiwa na bwana yake 50,000 ya biashara, Tayari ngirimbao imeisha kwa Kakande. Akaulizwa na mzee wake, ile pesa ambayo ulitoka nayo hapa iko wapi? Akamwambia haiko. Mke wa mchungaji akamwambia hakuna. Wakakosana. Akamwambia wewe kuna majamaa ambao unatembea na wao. Akachukua simu ya bibi yake akaweka mfuko. Akatoka hapo. Wako wapi watu hapa Kware? Akatoka hapo. Baada ya kuchukua simu ya mke wake, naye mke wake ile pesa ambayo ilikuwa imebaki akachukua yote akaweka kwa mfuko na akatoka. Akapotea wiki mzima. Lakini hana simu. Ukipiga simu ya mke wa mchungaji, mchungaji ndiye anachukua. Ukituma text anakaa dakika 5 10 ndio anajibu. Baadaye ikafika Sunday ambayo ilikuwa inafuata, mchungaji akakuja kanisa peke yake. Kaulizwa na washirika, ako wapi mama yetu? Akawaambia, sitaki mtu yeyote aniulize kuhusu huyo mama. Akitaka kuja kanisa next week atakuja, ama next month atakuja, ama next year atakuja. Pesa kidogo umepata pasipo uhalali na haribu ministry. Bwana Yesu asifiwe. Nipe habari. Haleluya. Nipe kitabu cha Kutoka 32 mstari wa kwanza. Yesu kama alikuita kwa kazi yake, alikuita na sababu. Uonyeshe watu njia za Mungu, waondoe kwa giza, walete kwa nuru.
Kutoka 30 na
Na mbili mstari wa kwanza.
Anasema, hata watu walipoona kuwa Musa amekawia kushuka kutoka mlima,
Anasemaje? Hii ndio tatizo kubwa ambayo inakula watu. Karo, tumekuombea muda mrefu, umekaa hapa ni injinia muda mrefu, kuna kitu anakuombeanga akijakuja.
Wakakusanyika wakamwendea Haruni.
Umeanza kusumbuka akili na hiyo kitu. Sasa ndio inakusumbua akili. Kama Mungu hajasema ikuje, haiwezi kuja. Injinia wacha aombe tu. Atamaliza miaka 3 akiomba kitu moja na itakuja mpaka Mungu aseme sasa nitakupea. Nipe habari. Sikiliza vile Mungu anasema.
Wakakusanyika. Hata watu walipoona kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima,
Wakati watu baada ya kufanyiwa kazi ya Bwana na huduma ya Mungu wakaona ya kwamba bado hii jambo itimii. Wakati watu waliona kwamba Musa amekawia mlimani, alifanya nini?
wakakusanyika wakamwendea
Wakakusanyika pamoja, wakamwendea nani?
Haruni, wakamwambia,
Haruni ndugu ya Musa. Hapo ndipo watu wanakosea.
haya,
Yaani tumekuombea tu kidogo, lakini sasa unaona kwamba hii kitu itakuwa, unaanza kupiga hesabu ya mahali ulisikia nabii. Mara ndio huyo anakimbia kwa Mololo, kwa fimbo ya Musa, unaenda mpaka kwa Ng'ang'a, unaenda mpaka kwa International Anointing. Hiyo Sunday hujakuja kanisa, umeenda kutana Benny Hinn. Haleluya. Yaani ndile kidogo ya vitu vyenye unatamani inakufanya uondokee roho ya Bwana, uende ukaingia kwa matope. Mbona uko na haraka na hizo vitu? Kwani zinakusumbua akili? Unazitaka sana. Haleluya. Akaenda kwa Haruni akafanyaje?
Wakamwambia, haya,
Wakamwambia, wanajua hata Yesu tuliambiwa kwamba anakuja, mpaka leo hii hajafika. Ama kitabu cha Pita kinasema nini? Hebu fika kwa hiyo Pita. Tusha connect nyingine. Fika kitabu cha Pita. Tuliambiwa kwamba Yesu anakuja. Leo hii delay ya vitu vyenye unatafuta imekuwa unaanza kuhangaika ovyo ovyo. Haleluya.
Haleluya.
Kitabu cha Pita wa pili 3 mstari wa 3 hadi 6. Unaanza kuhangaisha mawazo yako. Mbona usipatie Mungu time akutengenezee hicho kitu, labda hata kitu genuine original. Unakimbia mbio upate duplicate Ikutese baadaye. Haleluya.
Haleluya.
Unajua kwa nini Mungu anawekanga delay katika vitu vyenye unatamani? Na hapo ndipo utakimbia, kwa sababu unajua ukikuja kwa Gabu kuna kitu moja atakwambia, ninaona Mungu akikupea hii wiki itaisha. Ninaona Mungu akishuka kwako, hii wiki haiwezi isha. Wiki inaisha, unakaa hivyo unasema kwamba Mungu aliongea kweli. Unafikiria kuna crusade iko hapa Raunda, na nilisikia huyo mama ni muonaji na ni muombaji, naenda huko. Unakuja hapo, anakuangalia hivi, anakuambia shika hii kalamu, ile chochote yenye utaota uniandikie. Na hiyo siku ndiye anatuma ndoto, unaota ukiona vitu fulani zenye alikuwa anataka ukuje mwambie, ndio akuconnect naye vizuri. Hiyo ndoto si kwamba imetumwa na mwingine, ndiye ametuma ndio muandikie. Haleluya. Anasemaje? Petro wa pili 3 anza 3 hadi 6 kwa haraka.
Petro wa pili.
Ndio, 3 anza 3 hadi 6.
Petro wa pili kifungu cha ngapi?
3 3 hadi 6.
Sawa, kwa hapo.
Nipe habari.
Mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka za watu wenye kudhihaki.
Wakati nyakati za mwisho. Unajua tuko nyakati za mwisho na siku nzuri.
Ndio.
Watu watakuja wakifanyaje?
Mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki,
Ndio. Ndio. Watu wenye kudhihaki ukweli.
wafuatao tamaa zao wenyewe,
Haleluya. Watu ambao wanafuata tamaa zao wenyewe na kusema,
na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
iko wapi ahadi ile tuliambiwa kwamba Yesu anakuja?
Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala,
Kwa maana tangu nyakati za wazee waliokuwa wanatuhubiria zamani walikufa,
vitu vyote vinakaa hali ya hiyo
vitu bado vinakaa vile vilikuwa. Walituambia anakuja, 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 wakakufa.
tangu mwanzo wa kuumbwa.
Na vitu havibadiliki, vile kulikuwa bado kuko hivyo mpaka leo hii tunawaambia Yesu anakuja. Wewe unajua anakuja? Si unajua? Si uongo, anakuja na nitakufa. Nitakufa, niache mwingine bado naye amekuja. Akuje naye aambie sasa mtoto wako Yesu anakuja, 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 naye akufe. Unajua hivyo? Hebu ngoja usikie hiyo habari. Anasemaje?
Anasema, maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuweko mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji
Ndio. Alafu nini? Ndio. Ehe. Hiyo ni kutoka zamani. Anasemaje?
kwa neno la Mungu.
Kwa neno la Mungu.
Kwa hiyo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa
Hiyo dunia iliyogaragishwa, iliyomalizwa na maji,
ikaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi zimekuwa akiba kwa moto.
ikaangamia. Lakini mbingu ambazo unaziona leo hii na dunia ambayo tunayoishi imewekwa pending kwa ajili ya kuchomeka. Haleluya.
Amina.
Wanaweza tamani utachomeke nayo? Haipendezi. Kama haipendezi, basi situkae katika laini za Mungu vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasemaje?
Endelea kusema.
Ndio.
Mstari wa 7 nitarudia.
Ndio.
Lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu
Ndio. Kwa neno hilo hilo zilindwe hadi siku ya hukumu
na kuangamia kwa wanadamu wasiomcha Mungu.
na kuangamizwa kwa watu ambao hawatembei katika utaratibu wa Bwana.
Ndio.
Nipe habari.
Mstari wa 8.
Nataka kumalizia na mstari wa 11 tutoke hapa.
Lakini wapenzi, msilisahau neno hili
Lakini wapenzi, msilisahau hili neno
kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000.
ya kwamba mimi Mungu siharakishwi.
Ndio. Na miaka 1000 ni kama siku moja.
Ngoja, ngoja. Yaani Mungu anajaribu kuambia watu wake haharakishagwi.
Unajua huwezi harakisha Mungu.
Na pangwengwe.
Mungu harakishagwi. Ngoja uone vile anapanga siku zake. Wewe unataka kitu kuja na mwezi moja, ni uongo. Mungu harakishwi. Anasemaje?
Anasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhania kukawia.
Ehe. Ndio. Ndio, kama wengine vile wanavyofikiria ya kwamba Bwana umekaa sana na sijapata.
Ndio.
Ngoja, umesoma mstari gani? Nataka huo wa masiku.
Nasoma mstari wa 9
Ndio.
ama nirudi wa 8.
Anza na 8.
Lakini wapenzi,
Lakini watu wa Mungu,
msilisahau neno hili
msijaribu kusahau ili neno itoka kwa kinywa cha Bwana,
kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000,
ya kwamba hiyo mwezi moja ambao unatamani wachana nayo, siku moja kwa Bwana ni kama siku 1000,
na miaka 1000 ni kama siku moja.
na miaka 1000 ni kama siku moja kwa Bwana.
Ndiyo.
Bwana akitaka kupatia saa hii atakupa, na akiamua sikupi nitakaa, atakaa. Harakishangu. Kwa hivyo watu wakikimbia kwa manabii ni uongo. Kama Mungu alisema siku moja kwake ni siku 1000, kabla zikawie na zifike, utakuwa umejirusha kwingi sana mpaka kwa waganga wa kienyeji. Nipe habari, twende kazi.
Mstari wa 9.
Anasemaje?
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake
Ukweli ni kwamba Bwana hatakosa kutimiza chenye ambacho unataka,
kama wengine wanavyokudhania kukawia,
kama wengine wanavyoona kwamba Mungu amekaa sana.
bali vumilia kwenu,
Maana kumlilia kwenu,
maana hapendi mtu yeyote apotee,
kwa sababu hapendi mtu yeyote aondoke kwa utaratibu wake.
bali wote wafikirie toba.
Wote wafikirie nini?
Toba.
Nitakwambia kwa nini. Unajua statement inasemaje? Wakati mwingine unaweza kuwa hujapendeza Mungu kweli, lakini Mungu anakuweka maisha marefu tu uweze kufikia toba. Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo baraka na kukuweka kwa Mungu ni the same. Mungu hawezi harakishwa, lakini Mungu anaweza kupatia maisha ili uweze kujielewa na uweze kumgeukia. Bwana Yesu asifiwe. Na ukumbuke kitu kimoja Mungu amesema, usipomgeukia basi hii mbingu ambayo unaona leo hii na hii dunia ambayo tunayoishi na watu wote wasiomcha Mungu zimewekwa pamoja kwa ajili ya siku ya kiyama, siku ya hukumu, wote wachomwa pamoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama tuombe. Simama tu kwa miguu yako tuweze kumuomba Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana. Bwana Yesu, tunasema ni asante kwa ajili ya neno lako Bwana. Wana wa Israeli waliona ya kwamba Bwana walitafuta baraka za haraka, walitafuta ushuke wa kuona kwa haraka. Yesu ukakawia. Wakati ulipoita Musa mlimani alikawia. Watu wakaita Haruni, mtu ambaye hakuwa kiroho, Muisraeli kamili ambaye alikuwa anatawaliwa na miungu za kigeni. Yesu ikabidi awatengenezee Mungu ambaye wanamuona na macho. Kumbe Yesu utaratibu wako haukuwa huo. Yesu leo hii kanisa Baba inafika mahali Bwana Baba tumechanganyikiwa, na si kwa ajili Baba yangu wa mbinguni hujanena. Yesu unanena. Neno lako juu Bwana Yesu liko wazi. Neno lako Mungu juu Bwana Yesu linaelekeza. Baba Mungu juu Bwana, watumishi ni wengi ambao wametumwa, sijui wametumwa katika utaratibu mgani. Si kumaanisha kwamba Bwana wakati wa Isaya hakukuwa na wachungaji wengine, hata manabii walikuwa, lakini ilifika mahali ukauliza, utatuma nani atakaye kuwakilisha? Baba yangu, nyumba hii iko na wachungaji. Yesu, ninaomba ya kwamba Bwana ukashushe roho wako ndani ya watumishi. Baba yetu wa mbinguni, Bwana Yesu, tukakae katika njia na utaratibu wako. Watoto hao wako Mungu wa madhabahu haya wanategemea watumishi wa nyumba hii.
Ulipoita baba mtumishi wako Paulo, ulimwambia kwamba nimekuita, nimekutuma katika watu wa dunia na mataifa, ukaweze kurekebisha mienendo yao, ukawarekebisha ukiwarudisha katika utaratibu na njia zangu. Yesu, si kwamba kukuwa na wachungaji wengine, kulikuwa na wao. Yesu, leo hii Baba, ninakuita Mungu ukapande ni neno ndani ya watu wako. Baba, najua wameomba vitu vingi kwako Yesu, vingine havijafika, lakini Yesu, kuna kitu moja umesema Baba wangu ni kwamba utaratibu wako Mungu haubadiliki. Yesu, siku moja kwako ni kama siku 1000 na siku 1000 ni kama Baba siku moja, ya kwamba mtu anaweza akaomba ukambariki leo hii na mwingine anaweza akaomba Yesu Mungu ukangojea mpaka uweze kutengeneza akili zake vizuri. Baba yangu, tizama, ni watoto wako ndio hawa, ili neno Bwana limeingia ndani yao. Baba, ninajua wengine si kwamba wamezaliwa huku, wengine ni kukuja, walikuja katika madhabahu haya, walikuwa wametoka katika madhehebu mengine. Na Yesu, kuna kitu moja ninajua Baba, vyakula ni tofauti. Yesu, ninakuomba Baba yangu, kalee watoto hao Bwana kwa roho wako. Baba yangu, dunia hii umetamka wazi na mbingu tunayoiona macho umetamkia wazi, na watu wasiomcha wewe Bwana Yesu umewatamkia wazi ya kwamba Yesu Baba umeandaa siku ya Kiyama uteketeze chochote ambacho kinaonekana kuanzia kwa mwanadamu mpaka mbingu tunayoiona na dunia tunayoikanyanga. Yesu, ninakuita Baba yangu siku hii ya leo, Baba Mungu, utuondoe katika utaratibu wa kwenda kuchomeka. Yesu, tuhifadhi tu kwa njia zako. Baba yangu, tengeneza Baba yetu mbinguni nyoyo zetu, tupe moyo wa nyama wa kukubali maadili zako Bwana, tupe moyo wa nyama wa kupokea kile unachotamani, tupe moyo wa nyama Yesu wa kutembea katika njia zako Baba, tupe moyo Jehova Bwana Yesu wa kuchukia dunia Jehova. Baba, kuna vitu vingi ndani ya dunia hii ambavyo Bwana havina njia na havina roho wako Yesu. Leo hii vitu vile Bwana Yesu tumejiweka katika njia za hizo vitu Baba, tumeondokea utaratibu wako. Shetani ametutumikisha kwa vitu vyake. Shetani ametutumikisha mpaka kwa mavazi ambayo yeye mwenyewe ametengeneza kwa factory zake. Baba, kuna vitu vingi ambavyo vimetoka katika ulimwengu wa giza, leo hii tunavitumia, na wakati tunavitumia Bwana Yesu, zinaondoa utukufu wako ndani yetu. Tunakuwa tu wanadamu wa kawaida, ijapokuwa tuko katika nyumba yako. Tunakuwa tu watu ambao wa Bwana Yesu hawawezi wakaelewa jinsi unavyonena kwa neno lako. Hatuwezi tukaelewa Mungu unatamani nini katika maisha yetu. Hatuna uoga Jehova wa kuongopa hata kuchomeka Bwana, kwa maana shetani kupitia kwa vitu vyake amefanya mioyo yetu kuwa migumu zaidi. Yesu, tunakuita leo hii Baba yetu, tukomboe. Yesu, hatuwezi usiposhuka, hatutaweza usipotutangulia. Tunakuomba Yesu, ukatupe Baba malaika wa Injili na ukatupe malaika wa njia zako, ukatupe Jehova Bwana Roho wako Yesu akawe mwalimu na mwelekezi, kusudi Baba yetu wa mbinguni tusipotoke, lakini tukakae katika njia zinazokupendeza. Ninasema ni asante Yesu, kwa maana Bwana nimenena na watu wako, neema yako ikawatoshe juu ya maisha yao. Wacha ukanena moyo wa mtu akajihisi ya kwamba Bwana anahitaji kurekebisha njia zake. Baba, neno lako ni ndio, ni amina, neno lako ni uhai na ni uzima. Ikimea ndani ya mtu uzima akaupokee. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, Baba yetu tumeomba na kuamini, amen. Karibu kapteni, malizia tu ibada yako. Tukae.